Yes, students, and welcome back to Dr. Mlelwa's lecture, na tunaendelea na vipindi vyetu kama kawaida. Yes, ndio. Yes, kama oh, nilikuwa na test microphone hapo, nilikuwa naona microphone haiongei. Sasa yes, nimeona inaongea sawa. Naendelea hapo hapo. Yes, sijapoteza sana kipindi. Sasa siku ya leo naenda kuingilia kwenye kipindi chetu cha right kama tunavyoendelea kama ilivyo ada. Sasa today tunaenda kujifunza kuhusu ellipse baada ya kujifunza vitu kadha wa kadha huku nyuma. Tunaongea mambo ya umbra and penumbra, nadhani unayakumbuka. Na today tunaenda kuongelea mambo ya eclipse. Tunapojua kwamba eclipse kwenye kule mwanzoni tulisoma kwamba moons and earth and both are the opaque body, na earth na moon tulisema ni nini? Ni non luminous bodies. So and the sun, it is what? Sun is luminous. Sababu tunapoongelea eclipse tunakuwa tunaongelea vitu vitatu, tunaongelea the sun, tunaongelea earth, tunaongelea nini na moon. So the earth and the moon both cast their shadow, leading to the phenomena called what? Eclipse. Eclipse ambayo ni phenomena ambayo inatokea during the motion ambapo Earth na moon vinakuwa on the same line, yani Earth na moon vinakuwa on the same line, yani kwenye mizunguko yao yote vile vinakutana, moon na Earth vinakuwa on the what? On the same line. So either moon atakuwa huku au Earth atakuwa huku au Earth atakuwa huku, moon atakuwa huku. Hapo ndo tutapata aina mbili za what? Za eclipse. So there is a lunar eclipse. Sasa shortcut ya kushika lunar eclipse, mimi nilikuwa nashika hivi same hivi lusem, inamaanisha nini? Lunar eclipse inaanza sun, inafuata S, then inamalizia moon. Yaani nikianza kuchora, ndachora kwanza sun kubwa, ndachora earth kubwa kidogo kwa sun, ndachora moon mdogo zaidi. Kwa ikitengeneza miale ya mwanga ni kwamba hii miale itaenda hivi, then hii miale itaenda hivi. Na iko miale ambayo itafanya itapita moja kwa moja hapa. Ndio kitu ambacho kinatokea hapa. So what is the lunar eclipse? Lunar eclipse occur when the earth is between the sun and the moon. Hao ni maelekezo ambayo nakupa hapa. Hapa unaweza kuandika maelekezo mengine kwa upana zaidi au kivingine, lakini lunar eclipse ni short definition kwamba unaweza kaiandika kwamba lunar eclipse occurs when earth is between the sun and what? And the moon. Na hii ndio shortcut ya kushika lunar eclipse lusemu. Ukishashika lunar eclipse, solar eclipse tayari unaijua, kwa sababu solar eclipse ni kwamba unaanza sun, alafu inafuata moon, alafu unamalizia earth. Kwa hiyo ikishika hii utashikaje source me? Mimi nilikuwa nashika moja tu, nikishashika hii maana ndageuza tu. Wewe elewa tu kwamba moon na earth ndo zinabadilishana. Kwa kama kwenye lunar eclipse earth ndo iko katikati, kwenye solar eclipse moon ndo itakuwa katikati. Kwa ni vitu ambavyo sio hata vya kuumiza kichwa hivyo. Sidhani kama kuna mwanafunzi ambaye atashindwa kuelewa vitu vyepesi kama hivyo. Lunar eclipse may be a total or partial. In a portion A kama tunavyoona hapa kwenye portion A, portion A ni hii hapa. Inaonekana herufi A iko hapa. On the portion A as shown on the figure hapo, the moon lies the umbra. Sasa kwenye hii kwenye during the lunar eclipse there is the formation and of umbra and what? And penumbra. Kwa sababu tusema formation of umbra and penumbra. Let me quickly draw the kidogo hivi. Na kamoon kwenye kakanu, kamoon ni kadogo kuliko S. Kwa hiyo sasa tumechora hapo, tumepata mchoro kama huo. Remember kwamba hii ni sun, hii ni moon, hii ni earth. Hii ni earth, then hii ni moon. So tulisema kuna the formation of what? Umbra and what? And penumbra. And penumbra. So from here hapa kwenye moon tutaform a total partial ambayo total shadow ambayo itakuwa umbra, na huku pembeni tutaform a partial what? Shadow.
Kama unavyoona hapa kwenye mchoro. Hapa katikati tumeform a total shadow, hapa tumeform a total shadow, then huku tumeform a partial shadow which we call it as what? A penumbra. Nani au maelezo ambayo yanaeleweka. So solar eclipse is the inverse ya ile kwamba solar eclipse it occurs when the moon is between the sun and the earth. So both lunar eclipse and solar eclipse form what? Umbra and penumbra. At which condition? Here. Hii sun ikatoa rays zikapasi hapa, then hapa tukapata umbra, then hapa tukapata nini? Penumbra. Then michoro kwenye geography ipo kule from 1. So ni michoro ambayo sio migeni. Nadhani hapo kwenye solar na lunar eclipse tumeshaelewana. Sasa turudi kwenye physics sasa. Oh, tukiendelea kudiscuss on the application of what? Of light. There is an analog camera which was the first camera miaka hiyo ya zamani. Kuna kamera moja inaitwa pinhole camera. Hii kamera ambayo inatengenezwa kwa formation ya maboksi, tengenezwa kwa formation ya maboksi. Sasa ni kwamba unachukua maboksi unayapanga, au maboksi hakikisha yanakuwa meusi T, yani meusi T. Why tunaweka meusi? A black color absorb light. Au maneno vitu vya kukalili sana hivi. Black color absorb what? Sorry. Absorb light ambayo inakuwa na falling on it. Falling on it. Black color yenyewe ina absorb light yote ambayo ina fall on it. So maana tunaitumia. Kwa hapo tutaweka hiyo pinhole, then huku nje tutaweka karatasi ambayo tunakuwa tunaitumia kama screen. So from there tutaweka ndani ya box yetu, tutahakikisha inakuwa nyeusi, then hiyo image itakuwa tunatokea hapa. Sasa maswali mara nyingi hii image inakuwa inatokea hapa. Maswali mara nyingi anakuambia give the characteristic of the image ambayo inakuwa na formed hapo. Ukiangalia hivi kwenye hii pinhole camera ni kwamba mwanga utakuwa unatoka hapa unaenda una bounce kwa chini huku. So this is the ray of light. Na ule mwanga unaonekana huku unakuwa unatoka unaenda unakuwa unaonekana kwa juu. So tukija tukiform image hapa kwenye hii pinhole camera, tutaform image ya hichi kimshumaa, kikija huku kitakuwa kimegeuka rangi, kitakuwa kimegeuka, kitakuwa kinaangalia chini hivi. So there are some characteristics of the image formed in a pinhole camera. Characteristic of the image formed in a pinhole camera. Sorry. Ya kwanza, characteristic XTX of image formed in a pinhole camera. Pinhole camera. Characteristic ya kwanza image inakuwa inverted. Na vile kugeuka kule, kugeuka juu chini, kichwa juu miguu chini, vile tunakuwa tumeinvert kitu. Ina form inverted image. Inverted what image is formed. What is formed. Characteristic ya pili ni kwamba anasema diminished what? Kwa ya kwanza rahisi ya pili nasema it form a real image. Real what? Real image. Lakini characteristic ya pili image inakuwa diminished, it form diminished image. Image ambayo imepungua size. It form a diminished what image. So that is the overall of what? Of a pinhole what? Pinhole camera. So au maelezo mengine sio ya msingi sana, lakini here are the some characteristics to form a real inverted and diminished in size image. So those are the characteristics, and here this is the formula for finding magnification of what? Of image formed in what? In a pinhole camera.
Sasa magnification yake ni kwamba unasema ukitaka kupata magnification ya hiyo image ni kwamba unachukua height of the image, original image tunaita HO, alafu tunagawanya na height of what? Of an object. Maana hapo unachukua object ambayo ni image, sorry. Ile image ambayo tumeform mule ndani, sorry ndo utanisamea hapo. Ile image ambayo tuliiform mule ndani ya box ile tunaiweka hapa. Object ile ndo inakuwa HI, ile object outside ile ambayo ilikuwa outside. Ilikuwa outside, nikuonyeshe hapa juu hivi. Hii hapa, hii ndo object, alafu hii huku ndani ndo image. So hapo tumesema tunachukua height of an image ya ndani tunagawanya na height of what? Of an image, ya object ya nje. Au tunachukua hivi magnification pia ni sawa kuchukua distance of an image over the distance of what? Of an object. So ukitumia formula kati ya hizi kulingana na data ambazo amekupa kwenye swali unaweza ukajipatia majibu. Kwa mfano, answer all the question below. Calculate the distance from the pinhole to an object that is, ameshakupa object kwamba hiyo object iko 3.5 centimeter high whose image sorry, nilikuwa imetoka mara moja. Calculate the distance from the pinhole to an object that is 2.5 centimeter high and whose image is 2 centimeter high in a pinhole camera ambayo ina 20 centimeter long. Nitafanya trial ya swali moja kwa sababu maswali ni mepesi sana, sababu formula yake ni hapa tu, hamna formula nyingine zaidi ya hii. Yaani hamna, wewe hata usifikirie formula nyingine zaidi ya hiyo. Zaidi ya yote ni kwamba tu inahitaji tu ufikiri, uwezo tu, una uwezo wa kufikiri basi. Kama una uwezo tu wa kufikiri basi hapo ushapata. Tutakopi data. Inabidi tu na DO na DI ni ngapi, ni ngapi? Hapo HO na HI pia ni ngapi? Wakati huo tunafahamu kwenye formula yetu na kwamba HI over HO na sana DI over nini? Over DO. Haya, formula. Sasa kwenye mtihani data zinakuwa juu, formula inakuwa chini hapo. Kwamba DI over DO sana HI over what? HO. Turudi tusome swali sasa. Anasemaje? Calculate the distance from the pinhole to an object that is 2.5 centimeter high whose image is 2 centimeter high in a pinhole camera 2 centimeter long. Manake distance from pinhole to an object, distance from the pinhole to an object ambao ni distance gani? Distance of what? Of an object. Maana inabidi to find DO. Maana DO, rudi kwenye swali hapa, DO ndo hatuna, inabidi tu find. So calculate the distance from the pinhole to an object, DO ndo hatuna. Then that object from object that is 2.5 centimeter high. Kwa height of an object is what? 2.3.5 centimeter. Height of an object, sorry, 3.5 what? Centimeter. Twende taratibu hivyo hivyo, maswali haya yanahitaji haraka haraka, uwe na papara papara, inabidi usikalili. Whose image is what? Image height of an object of an image is 2 centimeter. Kwa HI, sorry, HI itakuwa ni hapa. Hii ndio itakuwa HI. HI is 2 centimeter. Is 2 centimeter high in a pinhole camera. Maana hiyo image kutoka kwenye pinhole camera iko 20 centimeter long. Distance of an image is 20 centimeter long. Sasa from here unaweza kushindwa kwa find DO. Make DO the subject. DO, nikimake DO the subject itakuwa ni DI times HO Alafu namgawanya na HI, ambapo nije nikifanya hapo DO sasa na kuchukua DI 20 mara HO 2.5 mara HI 2. Huu nigawanya na hapa kwa 10, 10 mara hii kwa DO sasa na kuchukua 25 how much centimeter. Kwa distance of an object DO sasa na kuchukua ngapi? 25 centimeter. Sorry, watu iandike hapo. Kwa distance of an object, therefore distance of an object is equal to how much? 25 how much? Centimeter. So maswali ni marahisi tu kwa swala kama mfano kwa kutokea hapo unaweza kuambia ufind magnification, labda ufind kingine chochote. Hili swali lilikuwa hivi. Kwa hiyo unaweza ka try maswali mengine yaliyobakia hapa. Ukasimamisha kamera hapo, ukasimamisha hiyo video, then ukafanya maswali hayo, ukacopy. Simamisha tu video, copy hapo maswali taratibu, then ndo uendelee na kipengele kitakachofuatia. Ukakopi hilo na mpaka namba 6 hapo. Ukajaribu tu, fanya yote, fanya yote. Na likikushinda utanitumia kwenye namba yangu ya WhatsApp. Kushinda namba yangu ya WhatsApp kwa ambaye hauna ni 0693662424. Kwa jaribu hao maswali kwenye physics huku, mchawi ni kusolve maswali, yani hesabu physics. Ukishaweza kusolve maswali mengi utakuwa na experience ya maswali mengi. Sababu kwenye mtihani mule maswali si kwamba anakuwa mageni, ni kwamba unakuwa hauna experience. So let's today tuishie hapa na tukutane kwenye kipindi kinachofuatia baada hiki ambapo tutaenda kusoma reflection of light. Thank you for watching na tukutane kipindi kinachofuata.